Imani ni nguvu iliyobeba uwezo wa kutenda mambo yale ambayo haiwezekaniki katika hali ya kawaida ya kibinadamu. Ni nguvu iliyobeba uwezo ambao haiwezekaniki yale ambayo mwanadamu kuyafanya, lakini ni nguvu inayowezekanika kufanyika ndani ya wewe mwanadamu ambaye mwanzo hakuweza katika hali ya kawaida ya maisha yake ya kawaida. Kwa mfumo tunapotaka tujenge, maanake tunajenga yale ambayo katika imani yaliharibiwa, nayo tuliwahi kuyaona kwa macho, nayo tuliwahi kuyaishi, nayo tuliwahi kuwa nayo kabisa mikononi, lakini yaliharibiwa. Na mfumo wa kuharibika yote tulionayo yalitokana na nguvu inayoweza kupatikana pia kwa imani, kuitambua katika imani. Roho zote za uharibifu zinatambulikana kwa imani, huwa hazionekani katika hali ya kawaida. Hata leo tunaposema tutakuwa enda kujenga, tutajenga mifumo ya vitu ambavyo kwa macho yetu ya kawaida hatukuwahi kuona, ila katika hali ya kawaida tuliwahi kuwa navyo, lakini vilipoharibika viliharibika katika mfumo wa nguvu ya imani. Kwa ili tujenge, lazima tuende kwa mfumo wa imani. Narudia tena, yale uliwahi kuwa nayo yaliyoharibika hayakuharibika katika hali ya kawaida, viliharibika kwa mfumo wa imani. Hata kama sio imani ya kumwamini Mungu, pengine ni imani ya nguvu za giza, maana giza nalo lina imani. Imani imebezi katika matabaka zaidi ya 12. Tabaka la kwanza ambalo imani imebezi ni vitu vinavyoonekana pia vinaweza kubadilika vikawa kitu kingine kipya. Tabaka la pili, imani kufanya jambo hata mahali ambapo hapa na uhalisia wa akili zako. Tabaka la tatu, kufanya jambo kwa mtu mwingine tofauti na wewe, ingawa wewe ndo ulitazamia imani ionyeshe kwa huyo mtu, kama ilivyokuwa kwa Musa alipokwenda kwa Farao. Yeye alikuwa na fimbo ikawa nyoka, na wazee wale na wenyewe wakatoa fimbo zao zikawa nyoka, lakini fimbo ya Musa ikawa na nguvu. Hilo ni tabaka la tatu. Tabaka la nne, imani kukupa kama kupa mawasiliano ili kukujengea tumaini ya unachoamini kiwe wazi. Ni pale Musa alipotoka akiwa anachunga kondoo uso kwa uso na Mungu katika mlima Sinai. Amen. Ile ndio ilisababisha Musa aongezeke imani ya kukubaliana kwamba huyu ndiye Mungu kweli. Kwa nini amesema yeye ni Mungu wa Yakobo? Amesema ni Mungu wa Ibrahimu, amesema ni Mungu wa Isaka. Kwa kilimfanya aanze kukubali. Lakini mwanzo katika mazungumzo yao kukawa kama kuna mashaka. Mungu alipoendelea kuzungumza kulimpa Musa kuona uhakika huo. Ndipo tunaona mara ya mwisho katika mazungumzo yao akamwambia una nini mkononi? Lakini ilikuwa ni ile imani aliyoona na kile alichonacho vifanane, kwamba ni kitu kimoja. Maana fimbo na kichaka vyote ni mti. Ilikuwa ni lazima Mungu ajionyeshe na kwenye mti alioshika mwenyewe kwamba ndani yake kunaweza kuwa na nguvu ya imani. Na haikutosha, akamwonyesha na nguvu nyingine inaweza kukaa ndani ya mwili wake. Ndipo ule mkono tunaona ukabadilika kuwa na ukoma, na kisha ukarudishwa tena ukawa mkono sawa. Tabaka la tano, hata kama mbingu zilikuwa zimefungwa, imani inaweza kufungwa.
Na kuleta matokeo machoni pa watu wengine. Ni ile nguvu iliyosababisha wale mana. Kula mana haikuwa kawaida, mana isingeweza kunyesha kama mvua kuja kama kungekuwa hakuna mawasiliano ya matabaka ya imani. Na hayo Mungu alikuwa anayeweka dhahiri waziwazi kwao kwa ajili wayaamini matendo ya Mungu yapo kwenye kila hatua, iwe ya machoni, iwe katika roho, iwe katika nguvu, iwe katika kutenda kwa matamshi. Na ndio maana palikuwa panakuwa na utofauti. Kuna vya kutenda kwa matamshi, kuna vya kunyosha kimya kimya, kuna vya kugonga, kuna vya kutumwa. Na hayo yote yalikuwa yanafanya matabaka kuisababisha imani kwamba haijabezi mahali pamoja, iko na uwezo wa mifumo mingi kufanya kazi. Na ndio maana mwenye imani hataki kutegemea mfumo mmoja, anatakiwa na mifumo mingi ya kuishi imani. Kwenye kila jambo lazima ujaribu imani yako kuifanyia kazi kwa jambo lolote, ili unapokwenda mahali usipungukiwe imani yako. Kwa kuna tabaka la jangwani, kuna tabaka la mahali penye shibe, kuna tabaka la mahali ambapo pana maji, kuna tabaka la mahali ambapo hapana maji. Zote ni imani zinafanya kazi. Palipo na maji wakaonja, ilikuwa machungu. Imani ikasababisha Musa achume jani atupe ndani ya maji, na maji yakawa matamu. Na mahali pa imani tabaka lingine palionekana hapana maji, imani ikasababisha maji yaje jangwani. Hayo ni matabaka matano, sita na saba. Amen. Tabaka lingine ni kuwafanya adui zao wawaogope. Ile ilikuwa ni imani. Waliposikika wana nguvu, maadui zao wakakonda, kwa sababu waliiona imani ndani ya wale watu. Na ndio maana walipojaribu uchawi ilikuwa ni ngumu kuingia, kwa sababu imani ilikuwa kinga yao. Na ndio maana hili neno, pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Ndio maana Mungu aliamua kumwaminisha Musa apate kuwa na imani na yeye anapotembea awe na uhakika kwa kila jambo atakalolisema litakuwa ndilo litakalotakiwa kutokea. Na ndio maana mwenye imani anapaswa kuwa na uhakika anapotembea kwenye kila jambo, aitangulize imani kabla hajaamua kwenye mawazo ya akili yake, ili apate matokeo kwa urahisi. Ndio kaandikwa sasa, akisita sita sina furaha naye. Yaani ukisita sita kwa jambo lolote lile ambalo linalokupasa wewe imani ifanye kazi ama ichukue hatua, Mungu hana furaha na wewe. Tabaka la nane, imani kukutambulisha kwamba mbingu ipo. Hiyo ni kazi ya imani. Inakutambulisha kwamba mbingu ipo na Mungu yupo. Ni kazi ya imani kukuonyesha mbingu ipo. Tabaka la tisa, kuonyesha uwezo wa nguvu ya imani itokanayo na Mungu. La 10, mamlaka inayotawala ni imani ndio inaonyesha. La 11, mamlaka ya uponyaji ni imani inaonyesha. 12, ufufuo na uzima wa milele ni imani ndio inaonyesha. 12, ufufuo.
Imani inaonyesha sawa na kitabu cha 10 cha Injili ya Yohana. Yesu anamwambia Martha, mimi ndimi ufufuo na uzima. Akamwambia, tunajua utakuja, tunaamini utakuja kuwafufua siku ya mwisho. Akasema ukiamini utauona utukufu wa Mungu. Yaani akitambua ufufuo uko ndani ya imani, atauona utukufu wa Mungu. Mnanielewa vizuri? Na ndio maana aliokoka anatakiwa awe na misingi mipana ya imani. Lolote linalotokea, iruhusu imani ifanye kazi, kwa maana ndio kazi yake. Na chochote ulichokiona kwenye matabaka yanaonekana, fungu lake kubwa linaendeshwa na imani. Kwa nyakati kama hizi, tuchukulie kama vyombo, kama gari, mfumo wake mpaka litembee linategemea mafuta. Kwa mafuta kama hamna, haliendi. Ndivyo lilivyo imani. Gari ikiwa na mafuta litakwenda kokote kule maadamu ni zima. Na ndio maana kwenye maisha yako usiruhusu udhaifu, kazania sana, uijue sana imani. Na kujua imani ndio msingi wa kile utakalotamani lifanikiwe, ndivyo litakavyokuwa. Na itakusaidia hata kama kuna kitu walikisema juu yako kibaya, imani itasema kitangue kwa maneno haya.
Maachilio TV.